Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 9, na leo Mama Kanisa anatoa tafakari kupitia mwinjili Luka sura ya 9 aya 7 hadi ya 9. Ni habari za kufadhaika kwa Herode. Anafadhaika baada ya kusikia habari za mtu ambaye hamjui, Bwana wetu Yesu Kristu. Anafikiria kwamba yule aliyemfanyia uovu, yani kwa kumkata kichwa Yohane Mbatizaji na kumwangamiza, aliuangamiza ule ukweli ambao alikuwa akiambiwa na Yohane Mbatizaji. Anafadhaika. Ndugu zangu, ukiwa huna hatia yoyote huwezi kufadhaika. Wanafadhaika ni wale tu ambao wametengeneza hatia na wakadhani kwamba kwa kuweka maangamizi au kwa kuzima ukweli au kwa kuuzika, hapo ndipo watakuwa na amani. Kumbe ni mfadhaiko na mahangaiko ndio huwa yanawafuata. Herode aliweza kumangamiza Yohane Mbatizaji na akadhani kwamba anauangamiza ukweli aliokuwa anaambiwa. Saizi anaanza kusikia habari za mtu mwingine ambaye anaitwa Yesu Kristu. Anazunguka anafanya matendo makuu. Kumbe ni ukweli ule ule ndio unachipuka, kwamba ukweli ukiuangamiza kwa kumwangamiza mtu, mtu atapotea, lakini mawazo yake yataishi. Mawazo yale yale yaliyokuwa yanatembea kwa Yohane Mbatizaji ndiyo yanaishi mara mbili zaidi na kuendelea kwa Yesu Kristu. Tunajifunza nini katika maisha yetu? Hata siku moja tusije tukahuzunika au tukaogopa kwa kusema kile tunachokiamini kama ni cha kweli. Watu wanaweza wakakipotezea, watu wanaweza wakakizima, watu wanaweza wakatuua sisi, lakini yataendelea kuishi kwa wale wanaotufuata nyuma, yataendelea kuishi katika mioyo ya watu. Ukweli haukupotea hata baada ya Herode kuweza kumwangamiza Yohane Mbatizaji, uliendelea kuchipua kupitia Yesu Kristu. Sisi pia tunajifunza tusiwaangamize watu kwa kusema ukweli, kwa sababu kitakachotufata sio tena kwamba tutakuwa na amani, bali tutakuwa na mfadhaiko. Kila tukisikia mtu amesimama kwa ajili ya kutetea jambo fulani, tutajua kwamba tunasemwa sisi. Basi Mwenyezi Mungu atukinge na roho ambayo ni ya kuweza kuangamiza watu kwa kusimamia ukweli, bali tuweze kusimama imara siku zote katika kutetea haki na kusema ukweli. Nawatakia siku njema.